Na mchambuzi mahiri wa soka nchini Tanzania Nasri Alfan, tupo naye hapa, tutapata kuongea naye kuhusiana na michezo hii ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara ambayo inarejea mwezi wa pili. Ligi inaendelea kwa mwezi wa pili. Jina langu ni Gerard Lufumbi. Hii ni MaleB TV. Nipo na Nasri Alfan. Nasri, mambo vipi?
Fresh, alhamdulillah. Vipi na wewe?
Safi, niko poa kabisa. Ya, tulikuwa na mapumziko muda mrefu, sasa ligi inarejea mwezi wa pili. Mechi ambazo ni gumzo sana, kwanza ni Simba versus Tabora United, mechi ambayo itachezwa kule Tabora. Unadhani utakuwa ni mchezo wa namna gani?
First, mechi nzuri. Mechi nzuri. Simba hapa kwenye performance ya hali ya juu, wanaongoza ligi na sio kwa bahati mbaya, ni kutokana na wastani wao mzuri wa kusanya alama na performance yao imewafanya wawe hapo. Lakini Tabora hapo nafasi ya tano, kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo zipo nafasi tano za juu na quality ambayo wanamiliki Tabora na wachezaji mmoja mmoja wazuri. Bahati mbaya kuna baadhi ya wachezaji ambao watawakosa, Yakuba majeraha, Makambo nafikiri kanuni hazimruhusu kucheza mechi hiyo. Nafikiri kuna idadi ya kadi ambayo walikuwepo nayo, kwa hiyo kidogo inawapunguzia hatari Tabora kwenye eneo lao la mbele. Ameondoka Maurice Chuku kwenye eneo lao la kiungo, amerudi Singida. Sijajua kama Singida ametoa tena kwa mkopo ama la, lakini mkopo wake ulimfanya arudi kwenye klabu yake ya Singida. Simba hapo vile vile, na uzuri ni kwamba Simba hawajapumzika. Walikuwa na mechi za Confederation hapa katikati, wamekuja kucheza mechi ya FA, lakini Tabora kuna muda mrefu ambao wamekaa hapa hawajacheza mechi yoyote ya kimashindano. Kwa hiyo tunasubiri kuona Tabora atarudi na gia ya namna gani, lakini kila mtu anafahamu level ya Simba kwa hivi sasa.
Ndio. Tumesikia pia kwamba kuna wachezaji ambao Tabora waliwasajili dirisha hili lakini hawataweza kucheza kutokana na swala la vibali. Je, hizo habari umezipata pia?
Hapana, sijapata. Sijapata, na hata wachezaji ambao nimewasikia Tabora wamewasajili, nafikiri wamechukua Uganda wawili, mmoja ni Akandwa nao ambaye nishawahi kumuona, alishawahi kucheza Mlandege kwenye Mapinduzi Cup na aliwafunga Simba kwenye ile fainali ya Mlandege dhidi ya Simba, Akandwanaho jamaa fulani hivi, mshambuliaji wa pembeni wa Kiuganda. Kwa hiyo sina taarifa nyingi juu ya usajili wa Tabora.
Yeah, wanasema kwamba Tabora wamekosa vibali vinavyogharimu milioni 20 kwa ajili ya kuweza kuwalipia hao wachezaji ambao wamewasajili.
Sasa hiyo itakuwa ni juu yao, sio tena juu ya Simba. Ni Simba hawezi kuwa anashughulika na swala la vibali vya wachezaji wa Tabora. Ni wao Tabora wamejiandaa vipi, wamesajili wachezaji wameshindwa kulipa vibali, hawapo tayari kuitumikia timu. Ni juu ya Tabora, sio issue ya Simba. Yes, Simba jukumu lake ni kujiandaa na hiyo mechi, kuangalia mbinu gani zitaweza kumsaidia kuadhibu Tabora, ikiwezekana waondoke na alama zote tatu. Hiyo issue ya kwamba sijui mchezaji hajalipiwa kibali, sijui hawezi kucheza, hiyo haimuhusu Simba. Kwa hiyo ni juu ya Tabora yenyewe, na hata Tabora hatakuwa na kumlalamikia. Vibali si mnatakiwa mulipe hiyo milioni 25 waliosema, sasa wamlaumu nani? Na wao wenyewe ambao. Kwa hiyo hizo ni issue ambazo zinawahusu Tabora wenyewe, watajua wenyewe, haihusiani chochote na Simba.
Kila dakika Helabet inaibua mamilionea wapya. Ni zamu yako na wewe kwa milionea mpya kwa kubeti na Helabet, na kila ukibeti na Helabet unapata bonus kibao. Sasa unasubiri nini? Beti leo na Helabet. Tembelea www.helabet.co.tz. Bet kifalme na Helabet.